Doumbia aondoke mapema tu.
Doumbia?
Doumbia atimke.
Mechi moja ya mashindano.
Yaani sio mechi moja, ilitakiwa nusu saa. Sio mechi moja. Kwenye mazoezi tu kule kule. Sio ahudhurie mechi. Kwenye mazoezi kule kule. Atimkie kule kule na Doumbia hatufai hata kidogo. Hatufai hata kidogo. Hatufai. Mo Dewji na Mangungu na Magori. Mimi ushauri wangu kama mwanachama na shabiki wa Simba. Kwanza
Mtazamaji, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Mbele yako nipo na mzee wangu, MZEE Mhombo JR. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri sana.
Ndugu zako wanakuulizia sana.
Bwana, sasa nimerudi kwa kishindo sana. Ehe, nimerudi kwa kishindo.
Umerudi kwa kishindo lakini umerudi kwa majonzi. Jana mmepoteza mchezo pale katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Wana Yanga Afrika wanatamba, wanasema ni kama Simba hana uwezo wa kuifunga tena Yanga Afrika. Ni takriban mara ya 7 hii unafungwa mfululizo.
Wanaosema hayo, unajua iko hivi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea duniani kifaa aliyewahi kuwasumbua sana Yanga, ambaye kwa sasa Mwenyezi Mungu kamchukua, anaitwa Zakaria Hans Poppe.
Hans Poppe.
Hans Poppe, kama Mwenyezi Mungu angetusaidia tena kamrejesha kwa mara moja tu, akaja kuwaonesha hawa akina Mo namna usajili unavyofanyika, halafu amrudishe tena huko aliko.
Yaani unaomba Mwenyezi Mungu amfufue Hans Poppe.
Amfufue Hans Poppe mara moja tu, aje kuwaonesha akina Mo namna gani usajili unavyofanywa. Hans Poppe huwa hachekeshi. Shida ni kwamba Mo ni mfanyabiashara, lakini akili alizonazo kwenye biashara zake anatakiwa azitumie vizuri ili watu wahuni wasimwibie fedha. Siku zote mfanyabiashara huwa hataki hasara. Na mimi siwezi nikamlaumu Mo wala viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba hawana shida. Hawana shida kabisa. Shida ni namna ya kutengeneza klabu kwenye scouting, kwenye kutafuta wachezaji. Hili ni shida. Kama viongozi wako pale, wanatakiwa watafute wazoefu kwenye mambo ya scouting, kutafuta wachezaji.
Kwani wachezaji ambao wamesajiliwa pale una wasiwasi nao?
Asante sana. Siku zote niliwahi kuambia mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama wa Simba kwamba ni lazima tuwe na akili ya kupiga mioyo konde. Chochote kile kinachojitokeza kwa sasa upande wetu wa Simba yatakuwa ni majonzi tu.
Yatakuwa?
Ni majonzi tu.
Kwa sababu gani mzee wangu?
Hatuna striking force.
Striking force.
Hatuna. Hatuna. Issue wenzangu wametoka kuzungumza hapa, mwandishi, kwamba Doumbia sio mchezaji, lakini mimi nasema ni mchezaji.
Doumbia?
Ni mchezaji, lakini wa ligi gani?
Doumbia ni mchezaji.
Ni mchezaji, lakini wa ligi gani na klabu gani? Anaweza kawa ni mchezaji Coastal Union, Dodoma Jiji, Ihefu, anakuwa mchezaji mzuri tu, lakini sio kwa Simba.
Viatu ambavyo mmempa,
Viatu alivyovivaa ni vikubwa sana kama mtumbwi, yani ni vikubwa mno.
Viatu ambavyo amevivaa Doumbia
ni sawa na mtumbwi, yani ukikanyaga kwenye ule mtumbwi ni sawa na kiatu alichokivaa Doumbia, ni kikubwa mno. Zile jezi zile ni pantalo, unajua pantalo? Zile jezi alizozivaa zina mpwaya vibaya mno kama za Pepe Kalle. Hazimwenei, hazimwenei hata kidogo. Bado hatujapata striker wa maana atakayeweza kuja kuifanya Simba tutembee kifua mbele. Bado.
Lakini ni mapema sana kuhukumu mzee wangu.
Sio mapema. Wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi.
Watu wameanza kuchambua mikimbio ya Doumbia.
Mikimbio ya Doumbia, Doumbia anapokuwa anakimbia, unajua kabisa pale hakuna mchezaji anayeweza kuifiti Simba. Kukimbia kwake tunajua hapana. Hata mimi pamoja na umri huu na mwili huu nikikimbia na Doumbia nampita.
Yaani mikimbio tu ya Doumbia haiashirii kwamba ni mchezaji mzuri.
Haiashirii kwamba ni mchezaji hata kidogo, hata kidogo. Mimi nitakwambia kitu kimoja mtangazaji, mwandishi, kwamba Simba tumekosea toka alipoondoka Zakaria Hans Poppe. Tumeleta wachezaji wa ajabu ajabu wa hovyo hovyo kiasi kwamba mpaka sasa hivi Yanga hata wasajili maroboti, hata wasajili makaratasi yatakuja kututisha tu, yatatufunga tu hayo makaratasi.
Usajili wa Yanga wote unakuwa ni tishio kwa Simba.
Yaani ni hivi, hata kama Yanga hawana usajili mzuri, lakini kwa ile fighting spirit walionayo Yanga watatufunga Simba. Ninachokizungumza siku zote upande wetu Simba, huku kuwatukana viongozi, kuwabeza viongozi, kwanza wana Simba hatufanyi vema, tunawanyong'onyesha viongozi. Ahmed Ally sio kila anachokizungumza kwamba anatudanganya. Sisi hatutakiwi kudanganywa. Ile yule ni mwanahamasa, anatuhamasisha sisi kama wana Simba tuendelee kuiamini klabu yetu na kuipenda klabu yetu, lakini si kwamba kila anachokizungumza amekitoa kwenye kinywa chake ama kwenye akili yake.
Msikae kinyonge.
Tusikae kinyonge. Hivyo ndivyo wanavyofanya.
Yupo sahihi.
Yuko sahihi.
Wala mashabiki wa Simba hawapasi kumnyoshea mikono.
Hawatakiwi kumnyoshea vidole, matusi na vitu kama hivyo. Hapana, yule yuko sahihi kwa sababu ndiyo kazi yake. Ndio kazi yake. Na usidhani kwamba wanaumia ni sisi mashabiki tu, hata viongozi wenyewe wanaumia. Lakini wanachoshindwa kudefine, wanachoshindwa kunyambua ni kwamba wanakosea nini. Sasa leo nataka niwafundishe wanachokikosea.
Twende kazi mzee wangu.
Asante sana. Kuna mfumo wa kibarcelona Barcelona.
Mfumo
wa kibarcelona Barcelona au kispain Spain ambao Simba sisi wachezaji wetu hawajawahi kubadilika hata siku moja.
Upi huo?
Unataka kupiga pasi mpaka kwenye goli la mwenzako ukamfunge yeye kafa. Yaani unapiga pasi moja, mbili, tatu mpaka kwenye goli la mpinzani. Yaani yeye anakutazama tu kama kafa. Huo mchezo umeshakwisha, yani haupo tena duniani. Ndiyo maana Barcelona wakati wanamfunga Liverpool kule Camp Nou walimpiga goli 3. Liverpool wakasema huyu hatutaki mfumo wake. Alivyokwenda kule kwao pale alipigwa 4 kama kakaa, kwa sababu Liverpool walicheza mpira wao wa fighting, yani wa kumkimbiza mwizi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Barcelona alikuwa na haha pamoja na Messi wao. Wana haha ulimi nje. Ndicho wanachokifanya Yanga kwa Simba. Yanga hawatosheki. Wakikufunga goli moja maana wanaamini umechanganyikiwa. Wanataka kuongeze mengine.
Wanaongeza dozi.
Wakuongeze dozi. Sasa sisi Simba tukishinda goli moja, yani kama vile tumefunga 100, tunapaki basi. Hilo moja lenyewe ni kama Mwenyezi Mungu ametusaidia fulani hivi, yani hatukulipata kama vile yani tuna uwezo nalo. Yani kama vile Mwenyezi Mungu atunotoshia hilo goli, basi bahati nasibu. Ndio maana tunafanyaje? Tunapaki basi. Hakuna mpira wa kupaki basi kukaa nyuma ya mwenzako.
Shambulia
Kupaki basi ni kushambulia mwanzo mwisho ili umtishe mpinzani. Simba tunafanya nini kwenye hii nchi? Tunafanya nini? Ndiyo maana niliwahi kuambia wana Simba, Yanga akitufunga sisi goli moja au mawili, Simba hatuna uwezo wa kurudisha.
Yanga
Yanga akitufunga goli moja au mawili, Simba hatuna uwezo wa kurudisha. Lakini sisi Simba hata Yanga tumfunge 5, uwezo wa kurudisha wanao.
Yaani Yanga Afrika akitanguliwa magoli 5
ana uwezo wa kurudisha tena na kutuongeza.
Kipi ambacho Simba hamna afu Yanga Afrika nacho?
Asante sana. Sisi tuna kila kitu. Tuna kila kitu, lakini namna ya kukitumia hatuna. Hatujui namna ya kukitumia. Ukichambua mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club hawalingani kabisa hata kwa theluthi na mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans.
Kwamba
mchukue tu mchezaji mmoja Lebasa Gay. Chukua wachezaji watano wa Yanga ndio watalingana na Lebasa Gay. Lakini namna ya kumtumia huyo Lebasa Gay ni muhali.
Eh?
Ni heka heka.
Mtihani.
Hatujui namna ya kumtumia. Lakini tazama kile kikundi cha wachezaji wachache wa Yanga wanavyojituma na kutengeneza mazingira ya kutoattack sisi Simba. Kama vile yani unashangaa hivi hii ndio Yanga au inakuwaje? Yaani unashindwa kuelewa. Sasa mimi labda niseme Matokeo ya jana hayawezi kuniumiza hata kidogo.
Matokeo ya jana
Hayawezi kuniumiza hata kidogo. Kwa sababu gani? Yanga siku zote timu ndogo huwa inaikamia timu kubwa. Simba huwa hawezi kuikamia Yanga kwa sababu utaratibu unafahamika kwamba tukiikamia Yanga CAF wanaweza kutufungia.
Mzee wangu.
Utaratibu ni huo, watatufungia.
Ndio uruhusu zaidi ya mara 6 mtani anatamba.
Aha. Unajua ukishafika kwenye renki bora za CAF, renki bora za CAF, kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi, wewe ni shahidi, huu unakwenda kwenye masumbwi. Mwakinyo hawezi kupigana na huyu nani, huyu Mzaramu nani huyu?
Dula.
Dula Mbabe hawezi kupigana naye. Akipigana naye tu, kwanza shirikisho la ngumi litafungiwa na yeye mwenyewe Mwakinyo atafungiwa. Lakini wote si mabondia. Kwa nini shirikisho lifungiwe na Mwakinyo afungiwe? Renki.
Sio maneno ya mkosaji hayo mzee wangu.
Sio maneno ya mkosaji. Hata Yanga wenyewe ukiwauliza wanakwambia kwamba huyu bwana ni mkubwa Afrika. Naomba uniambie mwandishi wa habari, CECAFA, East Africa, bara la Afrika ya Mashariki na Kati, klabu namba 1 ni timu gani kwa ubora?
Sasa hivi Yanga Afrika ni kama nakufuata kwa sababu kwenye ranking
Acha swala la kunifuata, atakuja baadaye. Kwa sasa nani namba 1?
kwa sasa Simba na nafasi ya 11.
Nakushukuru sana.
Ila Yanga Afrika nafasi ya 12.
Nafasi ya 12 mpaka atakaponifikia sasa ndipo tutakapoanza kukamiana. Kwa sasa mwacha tukamie. Lakini angalizo kwa viongozi wa Simba, angalizo, itakuja kufikia hatua wanachama na mashabiki wa Simba watachoka akili.
Angalizo sasa. Itakuja?
Itakuja kufikia wakati wanachama na mashabiki wa Simba na wakereketwa wa Simba watakuja kuchoka akili. Binadamu ni mnyama. Waarabu wanamsemo, wanasema al-insanu hayawanu natiq, binadamu ni mnyama anayetamka. Binadamu atakapokuja kuchoka akili anafanya mambo zaidi ya chizi, zaidi ya kichaa. Wanaweza kuchoma nyumba za viongozi wa Simba.
Kwamba ikifika hatua
Mashabiki na wanachama na wakereketwa wa Simba wakachoka akili.
wakachoka.
Sasa hivi wamechoka mwili na nafsi zao zimeanza kudhoofika, hawajachoka akili. Siku wakichoka akili utashangaa wanaingia barabarani kutafuta nyumba za viongozi wa Simba kwenda kuzichoma moto. Wajihadhari sana, wafanye utaratibu na utafiti wa kuweka kijikamati kidogo cha usajili kitakachokuja kuleta ahueni kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Hii haya mazengwezengwe haya yasijirudie, lakini pia tubadilishe mfumo wa uchezaji. Barcelona walishaachana na huo mfumo, lakini Spain walishaachana na huo mfumo, wamebaki ni mwendo wa kushambulia na kupaki basi. Usipaki basi kwa kukaa nyuma, paki basi kwa kumshambulia mpinzani ili asifikie lango lako mapema na kukuathiri tena. Kwa nini unakaa nyuma? Kwa nini klabu kubwa kama ya Simba unakaa nyuma ya kijitimu kidogo kama cha Yanga? Nenda mbele, mshambulie dakika ya kwanza. Kama hatuna wachezaji wanaoshambulia dakika ya kwanza mpaka ya 90, watu waambie ili waweze kuondolewa. Lakini kama wazungumzaji wenzangu walivyotoka kuzungumza, Doumbia yule niliwahi kuambia hata huyu Peter Shalulile, maana jana kama Peter Shalulile angetufunga goli mimi ningelia.
Kwamba jana Peter Shalulile.
Kama angetufunga goli mimi nafikiri hata leo tusingefanya mazungumzo, ningekuwa nalia tu.
Kwa nini mzee wangu?
Walikuwa na maneno mengi, tumemsajili, tumemsajili mpaka mishipa ya shingo imewatoka. Hakuna niliwahi kuambia striker hawezi kuwa mrefu. Doumbia hawezi kuwa striker, Peter Shalulile hawezi kuwa striker.
Lakini Peter Shalulile namba zake na rekodi zake Afrika kidogo kama zinambeba.
Yuko na timu gani? Unajua striker mzuri wa kiwango cha kina Peter Shalulile na kina Ibrahim Doumbia, kiwango chao cha ufungaji, kwani hata huyu Doumbia alikuwa mfungaji bora kwao, alikuwa na timu gani? Na Simba au Yanga zinahitaji mastriker wa namna gani?
Okay.
Sio, umenielewa eh? Wewe striker, yani mpira ukiwa chini huufikii, ila wewe unataka kufikia mpira ulioko juu kwa sababu ya urefu. Tafuta wachezaji ambao ni reliable wa mpira ama wa mchezo husika. Sio, umenielewa mwandishi?
Nakuelewa.
Hiki tunachokitaka sisi, Ni mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wao, tushirikiane, wakubali kukosolewa na kuelekezwa. Hao mastraika wengine watuondolee sisi, watuondolee.
Kama nani?
Kwanza huyo Doumbia aondoke mapema tu.
Doumbia?
Doumbia atimke mapema.
Hamna subira.
Subira ipo. Na sisi tumemvumilia, yani mpaka kuzungumza hivi aondoke, tumemvumilia vya kutosha.
Mechi moja ya mashindano.
Yani sio mechi moja, ilitakiwa nusu saa. Sio mechi moja, kwenye mazoezi tu kule kule, sio ahudhurie mechi, kwenye mazoezi kule kule, atimkie kule kule na mibegi yake kabisa. Tutafute striker anayekuja kuikomboa Simba, lakini baada ya mabadiliko ya mfumo wa uchezaji wa Simba. Ehe.
Doumbia.
Ila kama wanahitaji kuendelea na huu mfumo wa ndukile ndukile, kwamba tukipata kagoli kamoja tupaki, hata kama ni timu ya Coast tunacheza nayo au sijui na Mungo tunacheza nayo, tukipata goli moja tupaki, basi waendelee na Doumbia. Lakini kama tunahitaji striker ambaye ni forcers ambao wana attack kwa muda mrefu na kuwashambulia wapinzani wetu, Doumbia hatufai hata kidogo. Hatufai hata kidogo. Hatufai. Kazi kufuga mi breach tu na nini. Yaani unajua wakati mwingine haya maswala yanahitaji hekima.
Haya maswala
yanahitaji hekima. Ili uwe kiongozi bora, sikiliza maoni ya wanachama wako na mashabiki zako.
Hapo sasa.
Sasa watusikilize sisi wanachama, lakini watusikilize sisi mashabiki kwamba tunataka nini.
Hapo hapo nikusimamishe mzee wangu.
Ndio.
Wataweza vipi kuwasikiliza wanachama na mashabiki ili hali wiki kadhaa zilizopita tuliona majibizano kati ya mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu pamoja na Mr. Magoli.
Iko hivi mwandishi, kwanza issue ya mikwaruzano na mabishano ya viongozi huwa hayakosekani. Hizi changamoto za kukinzana kwa viongozi, kukinzana kwa watawala ni jambo la kawaida sana kwenye maendeleo. Yaani ili muweze kubisha, ili muweze kupata maendeleo lazima mkinzane. Mkiona mnanyoka mnakwenda wote sawa sawa, maendeleo hapo ni zero. Maendeleo hapo ni zero. Maana yake hapo kuna mmoja anawaongoza, yani anawa drive, anawaendesha wote. Ukiona klabu ya namna hiyo, yani akisema mmoja wote wanakwenda tu wamenyoka. Maendeleo hamna. Lazima paonekane kila mmoja ametake cover kwenye nafasi yake. Mawazo yanapokuwa kinzani, ndipo panapotengeneza uboreshwaji wa klabu ama ndipo maendeleo yanapotokea kwenye klabu.
Unaweza ukakubaliana na mimi au na baadhi ya mashabiki ambao wanasema heshima ya mnyama ni kama imeshuka sasa hivi mtaani.
Heshima ya mnyama ukitaka kuijua, nenda Misri. Nenda Misri, nenda kwenye timu za Waarabu kule, nenda Uarabuni, halafu chukua jezi ya Simba kaitupe barabarani. Ndio utajua kwamba heshima ya Simba imeshuka au imepanda.
Tuzungumzie kwenye ligi yetu ya ndani. Ligi ya ndani.
Iko hivi. Mimi binafsi, labda wengine watasema kwa sababu ni mwana Simba, lakini naomba uwaulize wadau wengine wakwambie kwa ukweli kutoka mioyoni mwao kwamba ni kweli Simba imeshuka, hadhi ya Simba imeshuka. Hadhi ya Simba haijashuka, hadhi ya Simba. Na kuna msemo kila siku wanautangaza, ninyi mnautangaza waandishi wa habari.
Hadhi ya timu kubwa mzee wangu ni kubeba makombe na kushinda.
Asante sana. Hadhi ya timu kubwa ni kubeba makombe. Kuna timu kubwa Shelisheli imewahi kubeba makombe 164. Shelisheli, lakini klabu bingwa haishiriki. Shirikisho haishiriki. Ishu ya Yanga ama timu kubwa kubeba makombe sio tatizo. Tatizo unafanya nini ili hayo makombe uyabebe? Sawa sawa. Sisi tunachokifanya kinaonekana. Unajua Simba anapokuwa anacheza huwa anacheza na jopo na majority ya watu. Lakini Yanga anapocheza anacheza na impunity. Umeshanielewa?
Umeniacha kidogo hapo.
Tunapozungumza majority, maana yake Simba anapocheza marefali wanakuwa against, yani kinyume na Simba.
Bado nyuma ya Simba kuna timu nyingine ya tatu inayokandamiza Simba ili isipate matokeo dhidi ya ile timu inayocheza nayo. Kwa hiyo Simba anajikuta yuko katikati ya msitu ya maadui zaidi ya 100. Mfano mechi ya jana, hilo goli lililofungwa, mwandishi, wewe ulikuwa kwenye runinga unatazama. Naomba kwa dhati ya moyo wako uniambie, lile goli lilikuwa kabla ya kufungwa, ule mpira ulikuwa hujatoka nje? Kwa dhati ya moyo wako, ule mpira ulikuwa umetoka nje ya uwanja, ikapigwa ndani kamba.
Kwa lile goli halikuwa halali?
Kwa sababu mwamuzi kathibitisha ni goli, tutasema goli ni halali. Lakini kwa utaratibu na sheria 17 za soka, kwa utaratibu na sheria 17 za soka, lile goli sio halali.
Ili ndo kwanza nasikia kwako hapa.
Ndo usikilize sasa. Na kwa sababu hatuna VAR ndio maana wewe hukuona.
Ilikuwa VS jana, VS ilikuwa.
VS yenyewe imetazamwa mara ngapi?
Mara
Mara ngapi? Sasa kwa utaratibu VS inatakiwa itazamwe mara moja. Kila tukio lenye utata linatakiwa itazamwe VS. Kwani atazame mara moja?
Kwa hiyo jana Arajiga amewabeba Yanga.
Arajiga na matatizo tu, yani siku zote na matatizo. Kila siku ana matatizo yule kiumbe. Kila siku ana matatizo. Lakini mimi niseme ninawapongeza Yanga, ninawapongeza Simba kwa mchezo mzuri wa dabi. Na kwa upande wetu Simba, man of the match kwa upande wa Simba ni Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Lakini kwa upande wa Yanga, man of the match ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ameiokoa Yanga kupata na matatizo.
Kulikuwa na shughuli ya Atola Kwasi yao kule pembeni kule.
Nakwambia hivi, Bakari Nondo Mwamnyeto wasimwache.
Wasimwache.
Amewaokoa na kiama cha jana. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Tumalizie na hili mzangu.
Tumalize.
Muda sio rafiki.
Sawa.
Kuna hizi tetesi ambazo dirisha la usajili bado halijafungwa. Kuna tetesi za kwamba pengine mnaweza mkafanikisha usajili wa Faisal Salum.
Sawa.
Wapo wengine ambao wanaripoti kwamba deal done. Mpaka sasa hivi tunaona utambulisho wa mchezaji bado, lakini pia kikosi chake kimewasili kwenda Mwanza kucheza mchezo, hajawa kwenye zile picha za kikosi ambacho kimeondoka, hajawa sehemu ya kikosi, japokuwa hajatoa official statement Azam FC. Unaiona nafasi ya Azam kumwachia Feitoto kwenda Simba? Na unaiona jeuri ya Simba ya pesa kumchukua Feitoto kutoka Azam?
Hasira siku zote huwa zinafanya maamuzi.
Hasira.
Hasira siku zote zinafanya maamuzi. Yaani tunaweza tukauza hii mikwasukwasu iliyobakia hii yote hii tukamchukua Faisal. Yaani inategemeana kama tumefikia hatua ya kukerwa na tunahitaji mchezaji kama Faisal, tunaweza tukamchukua. Lakini ruma ni ruma, tetesi ni tetesi.
Lakini pesa kwa tajiri yenu zipo benki?
Zipo. Zipo.
Pesa sasa inabidi ikae mfuko wa shati.
Mfuko wa shati ni wa kununulia sigara. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anatembea na hela za mfukoni, tena mfuko wa shati, hizo ni fedha za kununulia sigara.
Kwa pesa inabidi
Kwanza sheria za fedha na udhibiti wa Benki Kuu ya Tanzania unafahamika. Wewe binadamu huwezi ukatembea kwenye begi na zaidi ya shilingi milioni 1. Ukitembea na milioni 10 tu, kwa sheria ya Tanzania unatakiwa uwe na bodyguard. Ehe, sasa wewe hizo fedha za kumsajilia Faisali bilioni za utembea nayo mfukoni. Wewe sheria ya udhibiti wa fedha yani umeweka nyumbani kwako. Wanadanganywa wana Yanga eti fedha iko mfukoni. Ina maana yani hata wana Yanga hawajui sheria ya udhibiti wa fedha ikoje. Fedha lazima ikae benki, na unapokwenda kuichukua fedha benki kuwe na masharti yake yanayotakiwa.
Ile kauli ni kama watu wanaidadavua kwamba tajiri ni kama ana ubaili fulani ndio maana pesa yake ipo mbali.
Fedha lazima ikae mbali. Sasa kwa nini akabwe? Yaani maana yake yani akae na fedha mfuko wa shati akabwe? Sisi hatutaki nani mwekezaji wetu afe. Kama wao wanataka nani huyo GSM amewatangazia watu kwamba kuna fedha iko mfukoni, basi wamtafute, wamnyemelee tu, wataipata ile fedha. Lakini kwa ukweli na uhakika, waende wakamkabe, waone kama atakuwa na hiyo pesa. Hana hiyo pesa, iko benki kweli na yeye.
Dakika moja washauri, neno moja Mangungu, lakini pia neno moja Mo Dewji ili kujenga timu. Unawashauri kitu?
Mo Dewji na Mangungu na Magori. Mimi ushauri wangu kama mwanachama na shabiki wa Simba, Kwanza haya maneno ya kutofautiana mbele ya vyombo vya habari, mbele ya kamera na mbele yetu sisi mashabiki hayatujengi. Wao wakae huko ndani wayamalize wanayotaka kuyamaliza, watuletee sisi hapa mbungi. Tumkoboe huyu mtani, tumkung'ute, tumchekeche, tutupe kule ili mambo yaende sawa. Zaidi ya hapo watatengeneza nyufa na mianya mingi ya mashabiki na wanachama wa Simba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam.